Naam.
Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports, alisikika akisema kwamba mmeitumia ndivyo sivyo logo ya Simba
Lile pale.
kujinufaisha kwa maslahi yenu binafsi, na kwa sababu wapo wadhamini pale, ni jambo la kimkakati kibiashara, na wanahitaji sehemu ya malipo ya tangazo hilo lililofanyika kwa upande wenu. Umelipokeaje?
Mi kwangu naona ni mwendelezo wa udunduka, kwa sababu bango lililopo barabarani ambalo watu wengi wanaliona ni bango ambalo hata kwenye Instagram yetu ilipo, sio tangazo wala nini. Ile ni full time, ni bango la matokeo ambalo limetokea. Ni moja ya sehemu ya utani wetu ambapo tunasema kwamba ukiingia kwenye Instagram ya Yanga utakutana na bango lile lile unaloliona barabarani. Ukiingia kwenye Instagram ya Madunduka utaliona ubao huo wa matokeo. Ni kwamba matokeo yaliyotokea ndiyo yamewekwa. Hatukufanya tangazo la kibiashara kwamba tumechukua wale madunduka, tumewachukua sijui na bidhaa zao tukawatangaza barabarani tukalipwa sisi, wao wakawa wamekosa chochote. Lile ni bango la matokeo kama ambavyo mabango mengine mnaweza mkatafuta wanasheria mkawauliza. Wanasheria wengi wameongea kwenye radio, wamehojiwa, wameulizwa na wote wamejibu kwamba hakuna kesi kwa Yanga kwa sababu ule ni ubao wa matokeo ambao umetokea. Hata Instagram ya Simba ipo. Kwa hiyo kama watatushtaki kwa hili, na sisi pia tuna uwezo wa kuwashtaki kwa sababu kwenye kurasa zao za Instagram, za Facebook, Twitter wameposti kwamba wamekula lungu tano na nembo ya Yanga iko pale imekaa, na wameweka bidhaa zao za kibiashara chini, matangazo yao ya kibiashara yako chini, yanasomeka kwa ukubwa. Kwa hiyo bango lile la kwamba sisi tumewapiga chuma tano linapoenda mjini na taarifa zao za kuwatangaza watu wao kibiashara ziko pale. Kwa hiyo na sisi tuna watu wetu wa kibiashara wako chini, lakini bango la matokeo linaendelea kusoma. Kwa hiyo Aden Rage kwanza akitaka kulisimamia hilo, kwanza naye arudi kwenye uongozi, tuendelee naye. Yaani arudi kwenye uongozi wao wa Madunduka, alisimamie hilo kama kiongozi wa Madunduka, lakini kwa sasa ni mshabiki au mwanachama kama wanachama wengine wa Madunduka, kina Agi, kina nani, kina Pasimilioni, naye ni moja kati ya watu hao. Yani hana maajabu yoyote ya kuanza kulisemea hilo. Wazungumze kina Kajula, waongee kina Mangungu, alafu wasiongee tu, waende kwenye kesi, tupambane kwenye sheria. Yanga ina watu wakubwa sana kwenye sheria na tutamalizana nao kwenye sheria, lakini bango halina shida na litaendelea kukaa, sio lile. Tutaweka na video clip, tutaendelea kuenjoy kuangalia magoli barabarani. Kwa tutaangalia magoli barabarani, sio tu bango la matokeo. Kuna bango la matokeo, kuna picha za mechi ambazo zilikuwa zinatokea wakiwa wanapigwa matobo, tukiamua kuziweka barabarani nazo tutaweka. Aziz Ki alipiga goli la tobo kwa watu watatu. Kwa hiyo ile picha ya matobo nayo tutaichukua nayo tutaweka. Mtasema na wachezaji wenu wako barabarani, wataendelea kusambaa tu.
Kwa kumalizia, kituo mlichoshuka cha mwisho ilikuwa Tanga, na safari inaelekea kuanza sasa kutafuta kituo kingine. Mnarudi kule kule Algeria kucheza na CR Belouizdad.
Champions League.
Unaionaje timu yako uwanja wa ugenini?
Hatujawahi kuhofia. Hatujawahi kuhofia, na mara ya mwisho kuondoka Algeria tumepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya bingwa wa Confederation. Tumemfunga kombe likiwa uwanjani. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo mazuri kwa Yanga. Tunaenda kuchukua alama zetu tatu, tutarudi kujiandaa na mchezo wa nyumbani. Malengo yetu hizi mechi tatu za kwanza za Champions League tukusanye takriban alama 7 mpaka 6. Kwa hiyo tutafanikiwa na tunaamini tutafanikiwa kwa sababu wapinzani wetu wote ambao tunacheza nao wanaijua Yanga vizuri. Yanga ni ya moto, Yanga ishikiki. Na kwa sasa ambaye anacheza na Yanga akiingia kwa kudharau ndo atakula chuma kama ambazo amezipata mtani wetu. Lakini ambaye ataingia kwa discipline tamfunga kimpira 1-0 2-1 na tutaondoka na alama 3. Kwa hiyo kuhusiana na Algeria, ndugu yangu, wala usiwe na wasiwasi, wananchi wala wasiwe na wasiwasi. Tunaenda Algeria na Belouizdad, tutawaonyesha kwamba sisi ndio mabingwa wa nchi. Tutawaonyesha ukubwa wetu, tutawaonyesha namna ambavyo tuna uwezo wa kucheza ugenini na kuondoka na matokeo. Pale pale Algeria tulionyesha thamani ya nchi hii baada ya Yanga kupata matokeo na timu ya taifa ya Tanzania kwenda pale kwenda kuonyesha ukubwa, kufuzu kwenye AFCON pale pale kwenye ardhi ya Algeria. Kwa hiyo wanajua namna ambavyo Yanga na Tanzania tulivyo. Lakini madunduko wakienda pale ndio wanaweza kupata aibu, lakini sio sisi. Sisi tutaenda tutachukua matokeo na tutarudi vizuri.
Unaona mkivuka mipaka ya malengo yenu kama mlivyovuka kwenye shirikisho?
Yes, tutavuka. Tutavuka. Tuna timu kubwa, tuna viongozi ambao hawataki pressure kuwapa wanachama. Malengo ya awali yalishakamilika, ambapo tutavuka malengo ni kuingia robo finali na kuona timu inasonga mbele mpaka kufika kwenye nusu mpaka finali. Kwa tutavuka malengo yetu ya kuingia hatua ya makundi, tutaingia robo na tutafanikiwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu.
Mimi nikushukuru sana.
Nikutakia kila la heri.
Unawaambiaje wananchi?
Wananchi, kuna ombi moja tu ambalo nimelipata kutoka kwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, kwamba mengi mazuri anayoyafanya tuna enjoy, tunapata raha. Sisi tuna enjoy kwa sababu ya kuwa Yanga Afrika. Lakini yeye ana ombi moja tu kwamba tuzingatie kununua vifaa rasmi vya klabu yetu kwa maana ya jezi, kupata yani zile masweta, sijui ni matraki manini kwenye maduka rasmi ambayo ukienda utapata kitu original kabisa. Lakini kubwa kuliko lote ni kadi za wanachama kuendelea kuzilipia, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinatusaidia kwa klabu yetu kuongeza idadi ya wanachama, yale malipo, kuendelea kusajili wachezaji wazuri, kulipa mishahara wachezaji, kupata posho. Kwa hiyo moja ambalo nilipata kwa engineer ni kwamba washabiki na wanachama wa Young Africans, kitu pekee anachokihitaji yeye ni malipo ya kadi za wanachama na kununua vifaa rasmi vya klabu yetu kwenye maduka rasmi ya klabu, kwa maana ya kwamba pale makao makuu Jangwani na GSM Mall zote ndio zinazohusika na kuuza bidhaa original za Young Africans. Wewe ukienda kwingine utakuwa na tabia za kidunduka ambazo madunduka wanazo za kununua jezi za 2000 za 3000 za mchongo. Wewe kama mwananchi jiongeze kuwa na akili timamu, nenda kwenye maduka rasmi yaliyotangazwa na klabu. Hilo ndio lilobaki kwa wananchi.
Nashukuru sana.
Poa poa.